Rashidi,
Heri shehe.
Mambo vipi?
Safi shehe wangu.
Naona leo Radio Mlangwa imekuja tena kwa mara nyingine kutoka Mpunguzi mpaka hapa mjini. Unaizungumziaje hii robo fainali ya leo ya Miganga na Mkonze?
Shehe, nilikwambiaga kule tutoka kule kijijini Mpunguzi, Timu yangu sina kubahatisha.
Ndio.
Leo Radio Mlangwa umekuja live mjini.
Ndio.
Sasa huku ndo balaa. Timu yangu kama kawaida, kipigo nilichowapiga wale mbwa kule ndio kipigo nachowapiga mbwa wa mjini.
Na Sawa sawa.
Mimi ni hatari.
Unaizungumziaje, kuna mechi ambayo kuna tatizo lolote lililotokea kwa ajili ya mechi au hakuna chochote?
Mechi hakuna iliyoharibika, tumewashambulia, tumekosa magoli. Najilaumu sana, lakini huo mfumo naenda kutengeneza tena kwa mechi inayokuja. Leo nimekosea, nimefika nao kwenye matuta, lakini umeona timu yangu ilivyokamilika kila idara. Umeona kipa jamaa, she, umemuona kipa?
Nimemuona kipa bonge, kila mtu alikuwa anaitwa bonge bonge, na kafunga penati moja, bonge la penati.
Yule ndo bonge, anafunga vitu bonge bonge, yani yule ni bonge la penati afu ni bonge.
Basi leo hii mimi kama Radio Mlangwa inampa Golia ndio mchezaji bora wa mechi ya leo.
Kama unajua mpira, kwa nini usimpe? She, yule bwana golikipa ndo man of the match, yani anastahili kabisa, maana amepambana, amefanya kila kitu, katupigia penati ambayo kipa mwingine kashindwa bwana kupiga ile penati, penati ya kifundi kabisa.
Nasikia leo Mkonze hamlali.
Tunalalaje wakati wale ndo watani? Kama ni tupo Dar es Salaam, wale ndo Mzizima au ndo Mwananchi na Simba, alafu mimi ndo mnyama sasa.
Basi sawa, karibu Radio Mlangwa.